Suleiman Hemed ambaye ni mmoja ya kiongozi mwandamizi wa jumuiya ya WETE Charity amewataka Waislamu pamoja na wananchi kiujumla katika kutoa walichonacho kwa lengo la kuwekeza akhira yao, kwani ukitoa basi umemkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye ndiyo mlipaji wa sadaka yako. Ameyasema hayo katika zoezi la ugawaji wa sadaka kwa ajili ya futari katika mwezi huu wa Ramadhan. Zoezi hilo limeanza Kijichi na kumalizia Mkwajuni Uyagu kwa upande wa Kaskazini Unguja.
Historia kwa ufupi ya jumuiya yetu. Jumuiya yetu imeanzishwa kama karibu miaka 3 iliyopita. Ni jumuiya ya wahisani, jina lake ni WETE Charity Organization. Makao makuu yake yako Wete. Tunakusanya michango, sadaka kutoka kwa wahisani mbalimbali popote tu pale Unguja, Pemba, bara, hata nje ya nchi. Kama wafadhili wakitokea, tunakusanya sadaka, halafu tunakuwa tunazifikisha kwa walengwa. Na walengwa hasa tuna nini nao ni zaidi ni watoto mayatima ambao hali zao zinakuwa ziko duni, halafu na vile vile watu wasiojiweza wenye mahitaji maalumu na watu waliokuwa kidogo hali zao ni nyonge, ndio tunawafikia. Tunakusanya kutoka kwa watu mbalimbali, tunachangisha, kuna michango ya Ijumaa elfu elfu tunachangisha, tunakusanya tena nguvu zile kwa mujibu tunachokipata tena sisi tunafikisha kwa wenzetu wenye uhitaji. Nawaambia wale ambao wanao uwezo, na uwezo si lazima mtu awe na kingi, uwezo hiyo shilingi 1000 basi ikiongezeka na 1000 nyingine zitakuwa 2 na nyingine zinakuwa 3, kidogo kidogo kinakuwa kikubwa. Kwa hivyo kila mtu ajitahidi katika kutoa, na hasa hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mtu asijione mimi nina shilingi elfu elfu tu, hiyo elfu ukifikisha basi utapata na elfu nyingine zitaongezeka. Kwa hivyo watu wajitahidi katika kutoa. Katika jambo la kutoa ni katika jambo ambalo limesisitizwa sana.
Naye Ustaz Ali Khamis ameeleza lengo la kufika maeneo mbalimbali katika kupeleka sadaka hizo.
Sisi ni vijana wenu, watoto wenu, ambayo tuna jumuiya yetu inaitwa WETE Charity, ambayo inawakilisha michango ya watu pahali mbalimbali na kuwafikia walengwa ambao walengwa tunafuata kama hivi. Tumekuja leo, tumekuja Kidombo Mkwajuni Uyagu, kwa kuwafikia Waislamu wenzetu na kuwafikishia sadaka hii, kwa sababu mara hii tulitarajia tutafanya mambo makubwa zaidi, lakini kutokana na dunia ilivyoingia kwenye vita vya Palestina huko, wale ambao tuliotarajia ambao wanatufikishia sisi sadaka kwa wingi, mara hii imepungua nguvu. Kwa maana hiyo mtatupokelea hichi hichi kidogo, na Mungu akipenda mwakani ajalie dunia itulie, isiingie tena katika zogo la vita. Tutakachopata tutakuja kuwazidishia, kuongezea nyie na wengine ambao Allah akitujalia kufika tukawafikishia inshallah.
Aidha, Sheikh Muhammad Abdallah akitoa nasaha zake katika ugawaji wa iftari hizo amesema.
La kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anastahiki kushukuriwa, na anasema la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Hakika mkinishukuru nitakuongezeni, lakini mkinikufuru adhabu yangu ni kali sana, na hatuiwezi adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa la kwanza ni kumshukuru yeye, la pili ni kumtakia rehma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amekuja kutufundisha tabia bora, akatufundisha mfumo bora wa maisha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye aliyetufundisha kufanya hichi ambacho tunafanya ni jambo zuri, na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani alikuwa anafanya zaidi na zaidi na zaidi. Hii lengo ni kwa ajili ya iftar, na anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeyote ambaye atamfutarisha mtu basi atapata ujira kama wa yule aliyefunga. Kwa mtu kama ana uwezo wa kufutarisha watu wawili na yeye mwenyewe amefunga, ina maana akapata ujira wa funga tatu yake yeye mwenyewe na wawili aliofutarisha. Ukifutarisha watu 10 basi na wewe umefunga unapata yako wewe na wale 10, kwa ni 11, na wale waliofunga hawapunguziwi chochote katika ujira wao. Hivi ndio alivyo Mwenyezi Mungu mwingi wa kutoa, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa sana. Kuna hadithi inasema kwamba mwanadamu yoyote anapoamka alfajiri hupelekewa malaika wawili. Akiamka alfajiri hupelekewa malaika wawili. Mmoja anasema E Mola mpe yule ambaye anatoa. Mwingine husema e Mola mnyime yule ambaye hatoi. Kila alfajiri tunaletewa sote, e Mola mpe yule anayetoa, e Mola mnyime yule asiyetoa. Na kutoa si kuwa nacho, kutoa ni moyo. Toa hicho kidogo ambacho unacho. Vile vile kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna malaika maalum amekaa kwenye geti la peponi, lango la peponi. Basi huyu husema nani ambaye anataka kukopesha ili akapate malipo makubwa na mazuri zaidi? Manake sisi tumkopeshe Allah, Allah ni bingwa kulipa, akatulipe malipo makubwa zaidi. Kwa maana hii iko katika kutoa, na wanasema mikono ya juu ni bora kuliko mikono ya chini. Hii ikimaanisha kwamba mtoaji ni bora kuliko mpokeaji. Hatumaanishi kwamba sisi wa bora kuliko nyie, lakini tutatoa wazi, hatuweki siri. Kwanza hichi hatutoki kwetu, ni Waislamu wengi wametoa michango yao, na sio matajiri waliotoa hii, ni watu wa kawaida wamechangia 1000, 2000, mtu alichonacho ambacho hata nyinyi mkiamua mnaweza kufanya. Sisi ni wawakilishi, tunakileta hichi kifike kwenu. Kwa hiyo kutoa ni jambo muhimu sana. Kuna hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuna mtu alikuwa anapita sehemu akasikia sauti kutoka mbinguni inasema, sehemu ya shamba hivi kuna anapita, sema imwagilie maji shamba ya mtu huyu. Akasikia ile sauti. Ghafla akakuta mvua inanyesha ikaja kwenye sehemu ya mawe, alafu ikatengeza ujia, ikaanza kuingia katika shamba la yule mtu, yote ikafika. Sasa yule aliyosikia sauti ile akayafuata yale maji mpaka akamkuta mwenye lile shamba. Akamuuliza, wewe unafanya nini? Akamwambia huko ninakotoka nimesikia sauti kutoka mbinguni inasema mwagia maji shamba la mtu huyu. Sasa naona maajabu, ndio maana nikakufuata. Akamwambia mimi sina kubwa ninalolifanya isipokuwa ninachokichuma na kigawa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kwa ajili ya familia yangu, sehemu ya pili ni kwa ajili ya kuwekeza, na sehemu ya tatu ni kwa ajili ya kutoa. Hivi ndivyo ninavyofanya siku zote, sawa? Na huko nilikotoka nilisema kwamba maneno mazuri ni yale yaliyo machache lakini yenye kueleweka. Naamini hichi kichache ulichokipata basi itakuwa chenye kutufaa. Lakini swala nauliza, ikiwa wewe kuna uwezekano wa kufanya jambo ambalo kila siku wewe utaombewa dua ya kheri, hata kama ni kidogo, utafanya ufanye? Leo tushambua tunaletewa malaika wawili, mmoja kila alfajiri anakuja kwako anasema, e Mola mpe yule anayetoa. Si lazima utoe kingi, hata kama ni shilingi 50. Jenga taratibu hiyo. Au kwa wengine wenye uwezo, chupa ya maji ile ya 500. Nasema hii chupa yangu ya peponi, chupa yangu ya kuingiza, au shilingi 50 hii kwa ajili ya peponi. Itoe, kwa sababu sasa e Mola mpe yule ambaye anayetoa, kwa sababu ukitoa na unapewa na unapata mara 10 zaidi. Kwa kumalizia, inasemekana, naamini ilikuwa ni Imam Hanafi, na kama nimekosea Allah nisameh. Mara moja alikuja mtu kuomba nyumbani kwake. Kufika yeye mfanyakazi wake akenda ndani akatoa mayai yalikuwemo, yalikuwa 10, akatoa mayai 9. Baada ya kutoa mayai 9 kumpa maskini, baada ya muda mchache akaletewa mayai mengi sana na mtu. Sasa akamwambia yule mfanyakazi, hebu ya hesabu. Alipohesabu yako 90, akamwambia ulitoa mangapi? Akamwambia nilitoa 9. Akamwambia ungeyatoa yote 10 basi tungepata mayai 100. Sawa? Kwa maana ukitoa pia wewe unapata, na haila lazima kuwa wewe ni tajiri. Kwa hapa sina zaidi. Allah tulipe kheri sisi na nyinyi, na ajalie Ramadhani hii iwe inakubaliwa na ituletee mabadiliko yaliyo mazuri kila siku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Jamani, nafikiria wenzetu wametufikiria kama walivyosema, sio kwa sababu walikuwa na uwezo, bali wameona tu kuna umuhimu wa kufanya hivyo, na ukijua hasa hao watu waliotoa wanafanana tu na sisi. Lakini kubwa la kusisitiza, huu msaada umekuja sio kwa sababu ya kubagua watu, hapana. Kubwa tulicholenga tuwape wale wenye uhitaji mkubwa zaidi. Miongoni mwa sifa hizo tumetumia wale wenye mayatima, wajane, lakini wazee sana, na wale watu ambao hali zao ziko dhoofu zaidi. Kwa hiyo huu tunaomba kwa wale watakaopata hapa washukuru, na wale ambao hawajapata vile vile washukuru, kama ilivyosemwa, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mimi Mwenyezi Mungu nitakuzidishieni. Kwa hiyo isije kuwa tunawapa wachache tukaja tukaonekana kama vile tumebagua, tumechukua watu wengine, wengine tumeacha. Kwa hakika tungekuwa tuna uwezo au wenzangu hawa watu wangechangia vingi, tungempa kila mtu, lakini kwa sababu vilivyo ni vichache, kwa hiyo tuvitumie hivi vichache Kwa ajili ya kushukuru. Tusivitumie hivi tunalalamika ikawa shukrani hatuzipeleki kwa nani? Kwa Allah. Waliotoa hawahitaji chochote isipokuwa dua. Shukrani zetu sisi tuliopewa tuzipeleke kwa nani? Kwa Allah. Ingawa Mtume swalla sallam anasema asiyewashukuru watu basi hamshukuru nani? Hamshukuru Mungu. Kwa hiyo hata hawa waliotupa tunaweza tukawashukuru, lakini kubwa ni nini? Ni dua kwao, ili Mwenyezi Mungu kesho awape, waje watupe zaidi, au na sisi atupe zaidi, tupate kuwapa wengine wenye uhitaji.
Na hayo sheha shehia hiyo ndugu Jumbe Idi Jumbe pamoja na wananchi mbalimbali wakitoa shukrani zao za dhati katika jumuiya hiyo wameeleza.
Kwanza niwashukuru, Mwenyezi Mungu awajalie zaidi, mpate mkushane zaidi ili mpate kuhudumia watu wengi zaidi, kwa sababu mahitaji yapo mengi. Na watu tunaona wanyonge wengi wenye shida nyingi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awajalie mpate zaidi, mkushane zaidi kwa ajili ya kuwajali na wengine, kwa sababu hii hapa ni robo tu pengine ya hawa na mtaa, maana si mtaa tu hapa, hii hapa tu ni robo. Kuna wengine hawajapia, hawana taarifa na hawajui, lakini kwa vile mliowalenga ni hao, basi Mwenyezi Mungu ajalie mpate zaidi ili mpate kutanua wigo zaidi kwa ajili ya kuongezea faraja ya wananchi. Sasa kwa sababu mmekuja wakati mwafaka, mahitaji mengi ya futari nini, kwa hiyo tunapenda Mwenyezi Mungu atajalia watakaopata watanufaika japo kwa siku kidogo, lakini tayari mshawapunguzia, na Mwenyezi Mungu anarizia hii kwa sababu ametaka yeye mwenyewe kwamba mtoe walioko wanacho watoe ili wapate na wengine. Kwa hiyo kwa vile mmekuja, basi mimi niwashukuru na Mwenyezi Mungu awajalie zaidi mpate mkushane kwa ajili ya kuwatafuta na wengine, isiwe ndo mwanzo, iwe ndo mwanzo, lakini tuendelee kwa sababu mahitaji yapo. Wananchi wakisikia hivyo wataingia sasa, na sisi kwetu watakuja lini? Hivyo sasa jumuiya hii Mwenyezi Mungu ajalie aipe nguvu zaidi, ikushane ili ipate kwa zikuzidi kutoka katika eneo hili la Mkwajuni.
Kwa jina naitwa Kombo Hassan Shame. Ni mmoja kati ya walioshiriki hapa kuja kupokea sadaka ya Ramadhani ambayo imetolewa na hii jumuiya ya WETE Charitable Organization, jumuiya ya watu wa Wete ya kusaidia, ya kutoa misaada. Kikweli jumuiya hii imefanya jambo kubwa sana ambalo ni muhimu hasa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kwa kuwagaia sadaka hii wale wanaohitaji zaidi miongoni mwa watu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunawashukuru sana, tunaishukuru sana jumuiya kwa jambo hili kubwa ambalo wamelifanya, kwani sadaka hii ni mchango kutoka kwa watu maskini mbalimbali, na si kwamba labda sadaka hii imetolewa na watu matajiri, kwani kutoa sio utajiri, isipokuwa kutoa ni moyo. Kwa hiyo nawashukuru sana tena kwa mara nyingine kwamba jambo hili liendelee, ni jambo zuri. Hao maskini wazidi kujikaza katika kuendeleza na kuchangia ili kupatikana sadaka kama hii, kuliendeleza jambo hili kama kila inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao wamewezesha kufanikisha jambo hili la sadaka, basi awazidishie zaidi kuwalipa hapa duniani na akhera.
Na mimi jina langu Bitatu Silima Tano, nakaa hapa Mkwajuni Uyagu kwa kina bwana na waje. Nashukuru kwa kupata riziki yetu hii. Sihaba, tunashukuru Mwenyezi Mungu akujalieni salama, mwende salama, mrudi salama. Inshallah na mwakani Mwenyezi Mungu utapata zaidi ya hii. Shukrani mpaka saa hizi, na kuombeani safari njema.
Jina Hadia Hamis Juma. Twatoa shukurani, Mwenyezi Mungu atujalie baada ya mwaka huu na mwaka wa pili atujalie tena kwa salama na imani.
Jina naitwa Arafa Ismaili Ali Haji. Nashukuru siaba alhamdulillah kwa kutoa sadaka watu hawa. Mungu ajalie awape heri na baraka kwa alichokitoa, atoe zaidi ya hicho.